TV Morning Trumpet popote pale ulipo, karibu sana. Ni asubuhi nyingine tena ambayo siku za Jumatano kama ilivyo kawaida tunapata kuangalia au tunaangazia kwenye mambo ya michezo. Asante sana kwa kwa Irene pamoja na Betty ambao mlikuwa nasi hapa, ambao mtaendelea kuwa nasi tena baadaye hivi kidogo. Leo hapa ndani ya topic ya michezo hii leo tunaangalia ni kwa nini vipaji vya mpira wa miguu Tanzania havipati mafanikio. Jina langu Sheiza Mungilwa, niliyekuwa naye hapa studio leo ni moja, naweza nikasema moja ya sababu za mpira wa miguu kuweza kupata mafanikio makubwa hapa Tanzania. Ndani ya studio hapa ndipo naye mstaafu Colonel Kipingu.
Naam.
Karibu sana mzee.
Asante.
Mzee, kwanza kabisa pole sana, nashukuru kwa kuweza kufika on time.
Nashukuru. Asante.
Mzee, tulikuwa tunaongea hapa jana, labda sababu kubwa ya kukuita jana, tulikuwa tumekaa tukaongea kwa urefu sana kuhusiana na wachezaji wetu wa mpira wa miguu Tanzania. Tumekuwa tuna vipaji vingi ambavyo vimekuwa vikiweza vimeingia Tanzania au tunaweza kusema sisi vimekulia hapa Tanzania, lakini tatizo ni kwamba hivi vipaji vinafika sehemu havizidi zaidi ya pale, nikiwa na maana ya kwamba vinakwenda kwenye vilabu halafu hatuoni matokeo yake makubwa. Labda utuambie ni kwa nini?
Nashukuru kwanza kupata nafasi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu kuelezea uzoefu wangu kuhusu mpira na hatima ya vijana wetu hawa. Kwanza niseme ziko sababu kadhaa. Ziko zinazowahusu wachezaji wenyewe, lakini kubwa ni kwamba kwanza kumtoa mchezaji, kumuibua kipaji chake kikaendelezwa kutoka umri wa chini na hususan anapokuwa shuleni na hatimaye anamaliza shule anaingia katika jamii.
Naam.
Huo ni mchakato. It is a process. Sasa mchakato lazima unahitaji uendelevu.
Ndio.
Tunapokuwa nao katika ngazi za chini, sisi tunamaliza kazi zetu, tunatimiza wajibu wetu. Wanapotoka kwenye mashule au kwenye academies, wakaingia labda kwenye vilabu, sasa wanaingia katika eneo lingine la mchakato.
Yes.
Sasa inategemea na mazingira wanayokutana nayo kule. Sasa kwa ufupi, sisi nchi Tanzania hatuna asasi ambazo kusema kweli zinafuatilia na zina mchakato, zinaendelea na yale tulioyanuia kutoka chini kwa kuwasaidia vijana hawa.
Yani mwendelezo.
Mwendelezo. Katika asasi zetu hatuna ma psychologist wazuri, hatuna watu ambao wanawajenga hawa watoto labda kimwili vizuri. Hakuna asasi ambazo zinawaweka hawa watoto chini na kuwafahamisha kwamba lengo lenu ni hili. Lazima mtoto awe na lengo, lazima kuwe na vision ya aina moja au nyingine, iwe ni ya mtu binafsi au niwe ni ya nchi. Sasa sisi katika michezo na hususan katika football hatujakuwa na vision hiyo. Hatimaye watoto wetu wanajiwekea vision ambayo umbali wake ni wa kilomita chache, kwamba nikishatoka shuleni, nikishatoka kwenye academy, nikishapata nafasi Azam, nikishapata nafasi Yanga, nikishapata nafasi Simba, nikishapata nafasi Mwadui, basi nikishachezea Premier League, basi kwamba nimemaliza.
Ndio kamaliza. Yes.
Baada ya pale anajipangia na mipango mingine, nitaoa, nitanunua gari nzuri, na bila hata saa nyingine hawafikii swala la kwamba nitajenga nyumba nzuri. Kwa hiyo inakuwa ni malengo yanakuwa ni mafupi. Kwa hiyo kisaikolojia watoto wetu wanakuwa hawana kitu ambacho kinawashtua kwamba hapana, safari yako ni kufika pale.
Sasa niambie jinsi gani ambavyo labda nyinyi mnafanya, kwa sababu mimi kwa ufahamu wangu mimi niliwahi kukaa na mmoja wa makocha ambao aliweza kuja hapa, alikuwa ni kocha kutoka Bolton kwa ajili ya Tanzania Soccer Academy.
Sasa
Nilikaa na Tanzania Soccer Academy kwa muda kidogo, nikapata kufanya nao kazi na kuweza kuangalia jinsi wanavyofanya kazi.
sasa
Yeah.
sasa
Nilikaa na yule kocha mmoja anaitwa Peter.
sasa
Peter akaniambia ya kwamba amefundisha zaidi ya nchi 160 duniani.
sasa,
Na katika hizo nchi 160 Tanzania kwa vipaji 5 bora ipo duniani.
bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Na katika kuliprove hili au katika kulihakikisha hili, aliniambia kwamba mwisho wa mwezi angeita mawakala wakaja kuona wachezaji watatu.
Sasa sasa
Na kweli aliita wale mawakala, kaonyesha samani wachezaji wanne, lakini mawakala wakachagua wachezaji 7.
sasa
Kwa hii inaonyesha, na mimi nakumbuka kipindi hichi ninachokiongea mwalimu, naongea kipindi ambacho nani alikuwa yuko pale ndani, Thomas Ulimwengu naye alikuwa katika chuo kile kile.
Ndio.
Na Thomas namuongelea leo huyu ambaye lazima niseme ni mmoja wa wachezaji wenye juhudi kubwa sana.
Sana sana.
Yeah. Lakini kwenye kile chuo Thomas alikuwa ni striker wa tatu.